Lakini nimejaribu kusimama angalau tufanye clarification kwa baadhi ya mambo ambayo kama yana upotoshaji hivi. Kwanza, mfumo uko sahihi na wakulima wamesajiliwa, na mimi hapa nilipo wakulima wa mkoa mzima, maanake nimeshahudumia mpaka watu wa Namanyere, mpaka watu wa Kalambo, na ukiingiza namba inamleta na taarifa zake, inaleta na idadi ya mifuko anayotakiwa kuchukua. Sijui nafahamika vizuri. The second ni hivi, jambo ambalo labda linaweza likawa ni changamoto ni kuto kuwepo kwa ile chain of supply. Ile chain of supply inakwamishwa na mfumo kuto kuwepo na bei ya jumla na rejareja. Means kwamba serikali imetangaza ni 70,000 kwa mifuko ya kukuzia na kupandia, 60,000 mfuko wa kubebeshea, 50,000 ile sulfate ammonia SA. Lakini mkulima mimi anapokuja kwangu, mimi nikiingiza ile namba inanielekeza kabisa kwamba huyu akulipe kiasi fulani. Idadi ya mifuko anayoitaka inaelekeza mifuko hii mara kiasi fulani akulipe hivi. Mfumo wenyewe unajieleza, yani sio kwamba hata mnaanza kupiga hesabu. Yani unasoma, unaona, unaambia leta hela hizi hapa. Sijui naeleweka vizuri. Sasa kwenye upotoshaji unaofanyika hapa kidogo, naomba niulize swali moja tu. Hivi Ichanji iko wapi? Mimi sio mwenyeji sana, na kama mwaka nafikiri. Nafikiri iko labda halmashauri ya hela. Basi anayesema hiyo hawajasajiliwa hapa within, basi bado hajawa sawa. Kwa sababu katika watu ambao wamekwisha kuja kwangu bado kuna hilo jina ambalo limetokea eneo la wapi? Ichanji. Sio kwamba huyu mtu alisajiliwa within municipal, manake yeye huyu mashamba yake yako within municipal. Sasa utakaposema manispaa haijasajili, hapana, huyu amepotoshwa au ameambiwa kitu ambacho sio sahihi. Eneo ambalo linatakiwa liangaliwe na mkoa ni eneo moja tu, jinsi gani ya kutengeneza supply chain kutoka kwa supplier kwenda kwa agrodila mdogo wa Namanyere, kwenda kwa agrodila mdogo wa Kalambo. Mfumo ule umeweka clear kwamba Namanyere ile bei ya jumla ile ambayo inatajwa pale, let's say kwa maana ya manispaa, mfuko wa dapu ni 135,000 ndani ya mfumo. Maana yake mkulima anapolipa 70,000, remaining balance inalipwa na serikali. Na kadri unavyosogea utakutana na hiyo bei inazidi kutofautiana, sio? Lakini mkulima ataendelea kustandi na ile bei elekezi. Sasa huyu mfumo bado haujasema huyu mtu ambaye anatoka kwa supplier kwenda kwa agrodila mdogo wakati, let's say labda pale CCM wilaya Namanyere, Kalambo, anywhere, yeye aingizwe kwenye hii supply chain kwa mfumo gani? Bado imemwachia for goodwill yule supplier mkubwa. Mimi goodwill yangu ndio inichagulie kwamba nitafanya kazi na wewe au wewe sitaki, sikuamini. Simple. Kama watalichukua hilo wakaenda kulitengenezea system ambayo itakuwa na wholesale price na retail price, means kwamba huyu atakapoingia kwenye mfumo inasema kwa namba hii huyu anatakiwa anunue kwa bei hii ya wholesale, then kwa mkulima itakwenda inakuwa bei hii ya retail. Hapa kila mtu atapata mzigo. Lakini kwa maana ya mfumo huu uliopo sasa ambao umesimama kwa bei moja nchi nzima, maana yake ni kwamba hauwezi kutoa nafasi ya wewe kumpa mtu mwingine kufanya retail. Sijui naeleweka vizuri. Lakini kwa maana ya kusema watu hawasajiliwi, kwanza that is wrong. Hiyo ni uongo kabisa. Kwa sababu system hata hapa ninayo hapa. Ipo hapa. Nikifungua hapa itaniletea watu wote.
Inafahamika. Kwa hiyo system bado iko clear kwamba watu wanasajiliwa. Na bahati nzuri wizara imeshaeleza kwamba usajili hauna ukomo. Maana yake ni whole season. Kuanzia msimu wa kwanza tarehe ya kwanza kufungua ile tarehe 8 8 it was walipotangaza. Kuanzia siku ya 8 8 mpaka tarehe 31 Juni mwaka 2023 bado mtu atakuwa anaendelea kufanya nini? Kusajiliwa. So kama wewe hujasajiliwa saa hizi, maana yake bado hujachelewa, unaweza kwenda kufanya usajili mwingine. Na hata saa hizi ninachoambia, changamoto nyingine ndogo iliyopo ni kwamba kuna hizi wanaita QR code. Zile QR code zinatengenezwa na TFRA. Maana yake ni nini? Anapo transfer mimi mzigo pale, ukiingia pale umejaa, yani godown imejaa full. Lakini ile QR code inayohusiana na mzigo husika, let's say DAP, labda nimetumiwa kutoka TFRA DAP QR code 1000. That means kwamba ule mzigo uliomo mle ni boxi. Maana yake mimi natakiwa niuze hii mfuko 1000, na ile QR code zikiisha, inategemea watu wamekuja kwa kiwango gani. Zikiisha, maana yake lazima ni stop ili kusubiri QR code zingine kutoka TFRA. Na kwa sababu mfumo wenyewe ni mpya, maana yake wataendelea kuendelea kuboresha kama wanavyoendelea kuboresha kila siku tunapowapa zile changamoto ambazo zinajitokeza. Labda jambo moja tu la mwisho, labda ili nikurudishie mwenyekiti, mimi ningeomba tu kwanza watu waiamini serikali. Yaani waiamini kwanza kabla ya kufikiria ku accuse. Kwanza unaanza kuiamini. And then kitu chochote kipya lazima kinakuwa na changamoto ambazo zinarekebishwa hatua kwa hatua. Hauwezi kuanza na kitu kipya, hata kama ni nyumba yako, huwezi kusema umeijenga mara moja ukamaliza na kuhamia usiwe na kitu chochote cha kurekebisha. That means kwamba huu mfumo uko clear, watu wanasajiliwa, na unavyosikia hizo foleni ambazo wanakuambia ziko kwa mawakala.